Moyo upo Bombay, mwili upo Dar es Salaam.
Naam, wale watu ambao mko ndani ya mahusiano yenye amani, furaha, basi Mbosso kawaletea zawadi yenu. Hii ni zawadi ya kwenu nyinyi. Nyinyi ndugu zangu ambao mna mahusiano ambayo kila siku ni kupigana, kila siku ni kublokiana, hampendani, basi we kidogo inabidi upite kwa kukimbia hapa. Ni ngoma fulani tamu ya mapenzi, ngoma ambayo ukisikiliza na kama una mtu ambaye unamuwaza unaweza kujikuta unapata zile tunaita goosebumps. Lakini ukisikiliza alafu ukawa na maumivu mazito, unapiga simu hazipokelewi, unatumiwa good night saa 1 ya usiku alafu anaenda kwa wengine, basi lazima kidogo ingoma hautoielewa vizuri. Lakini kama kuna mtu unamuwaza, unampenda, alafu ukasikiliza wimbo, trust me, lazima upate zile goosebumps kutokana na uandishi kwanza, maneno ambayo yameandikwa humo ndani, ngoma fulani tamu kweli kweli, tulivu kabisa, unaweza kuisikiliza kwenye nyakati fulani za utulivu. Mbosso amekaa chini akaandika na wimbo umeandikika. Ngoma inaitwa OLOLO, as I told you before, imetoka rasmi usiku huu wa manane na sasa inapatikana kwenye digital platforms zote. By the way, Mbosso ndo msanii ambaye huwa anaachia kazi tu, anaacha kazi ziongee. Na anafanya kazi back to back. Anaacha kazi ziongee na sio kuanza kufanya kiki au kutukana wasanii wenzake au kuanza kumtusi sijui nani. Mbosso hayo mambo huwa hana. Yeye anaachaga kazi iongee, na Mungu kambariki, kila anapoachia kazi basi nafanya vizuri. Licha ya kuwa hatukani wasanii wenzake, hatukani watu, hafanyi makiki, ila kila akiachia kazi lazima ifanye vizuri. Na itabiria pia makubwa ngoma hii, cause watu ni kama walikuwa wamechoka kuruka na mapiano, so wanataka kusikiliza au walikuwa wanahitaji, wana hamu ya kupata wimbo wa kusikilizika kutoka kwake, cause ni fundi wa kuandika na kutengeneza nyimbo kama hizi. Kama umepata nafasi ya kusikiliza wimbo huo, hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Unaipa asilimia ngapi ngoma hiyo? Kama hujapata nafasi ya kuisikiliza bado, nenda kasikilize kwa urefu zaidi, kisha uje hapo niambie unaipa asilimia ngapi. Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.